Pentagon ya nchini Marekani imethibitisha kufanya shambulizi katika vikosi ambavyo inadai haijafahamu ni vya kundi gani nchini Syria vilivyodaiwa kurusha kombora karibu na zilipo kambi za Marekani. Msemaji wa Pentagon Pat Ryder aliwaeleza waandishi wa habari jana kuwa Jumanne vikosi vya Marekani vilivyoko katika kambi ya taifa hilo vilishambulia mifumo ya silaha na vifaru vya kundi hilo baada ya kubaini tishio la kushambuliwa katika kambi zao. Shambulio hilo la Marekani linakuja siku chache baada ya machafuko kuibuka nchini Syria kufuatia kundi la waasi la Hayat Tahrir al Sham HTS kufanya shambulizi la kushtukiza na kuuteka mji wa Aleppo ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Syria. Kitendo cha HTS kuuteka mji wa Aleppo na kuvilazimu vikosi vya jeshi la nchi hiyo kurudi nyuma kilimfanya Rais Bashar al-Assad wa Syria kutamka kwamba taifa hilo limeanza kurejea katika mzozo wa muda mrefu wa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kitendo cha Marekani kushambulia mifumo hiyo ya silaha kimeibua hisia ya tofauti kwamba huenda taifa hilo lenye nguvu duniani likawa na mkono wake katika vita iliyoibuka nchini humo, huku uwepo wa kambi za kijeshi za Marekani nchini Syria ukihusishwa na kurejeshwa kwa waasi wa HTS. Ryder alisema kuwa jana Jumanne walilazimika kushambulia baada ya kombora za roketi zilizorushwa na vikosi vya kundi hilo kuanguka karibu na eneo la kujilinda maarufu kama MSS ambalo liko karibu na kambi za Marekani zilizopo mashariki mwa Syria. Amesema hadi sasa bado haijafahamika wazi kuwa ni nani aliyehusika na urushaji wa roketi hizo ambazo hata hivyo imesema inatambua kuwa kundi la waasi linaloungwa mkono na serikali ya Irani na Syria lipo karibu na eneo hilo. Msemaji huyo wa Pentagon amesisitiza kuwa shambulio hilo halimaanishi kuwa kundi hilo la waasi linaloungwa mkono na Irani na Syria basi ndio limeamua kuingia vitani dhidi ya Marekani. Hata hivyo, serikali ya Syria chini ya Bashar al-Assad iliishtumu Marekani kwa kuwawezesha wanamgambo wa Kikurdi kuendelea kufanya mashambulizi dhidi ya serikali ya taifa hilo. Serikali ya Syria pia imesema kitendo hicho cha Marekani kuwafadhili wanamgambo hao wa Kikurdi kimesababisha maeneo mengi ya vijiji vilivyokuwa chini ya serikali ya taifa hilo kutwaliwa na magenge ya waasi, hususan vijiji vilivyoko kando ya mto Euphrates karibu na mji wa Deir ez-Zor. Wanamgambo wa Kikurdi wamekuwa wakipatiwa misaada ya silaha na ile ya kijeshi na jeshi la Marekani katika kile kinachotajwa ni kuwezeshwa kupambana na kundi la ISIS ambalo lilikimbilia nchini Iraq. Kwa mujibu wa televisheni ya taifa ya Syria ya Al-Ikhbariya, wamebaini kuwepo kwa mapigano kati ya vikosi vya Syria na kundi la waasi wa Kikurdi wanaofadhiliwa na Marekani karibu na kijiji cha Tabiet Jazira nchini humo. Na nukuu, kwa kusaidiwa na Marekani, wanamgambo hao wanashambulia maeneo ya kijiji hicho, ilisema televisheni hiyo. Wakurdi hao nao wamesema hadi kufikia Jumatano ya leo wamefanikiwa kushikilia vijiji saba vya Syria mashariki mwa mto Euphrates baada ya mapigano ya muda mrefu dhidi ya vikosi vya serikali. Hata hivyo, serikali ya Assad imemtamka wazi kuwa vijiji hivyo bado vitaendelea kutambulika kuwa chini ya serikali yake, pamoja na Wakurdi kudai kuvishikilia. Hadi sasa vikosi vya Syria viko kwenye mapigano makali na waasi wa kundi la HTS ili kuwadhibiti wasizidi kuingia na kuuteka mji wa Hama nchini humo. Kundi hilo la waasi la HTS lilianza mashambulizi mfululizo kuanzia eneo la Idlib kisha kuhamia na kuuteka mji wa Aleppo ndani ya kipindi cha wiki moja baada ya machafuko hayo, na sasa linapambana kushikilia mji wa Hama nchini humo. Taifa la Syria lilianza kupata utulivu mwaka 2020 baada ya serikali yake kusaidiwa na Russia kupambana na makundi ya waasi wa serikali hususan HTS na Wakurdi. Hata hivyo, hali ya usalama imeanza kuteteleka tena. Mambo yanakwenda mrama zaidi kufuatia washirika wake Rais wa Syria Bashar al-Assad, ikiwemo Russia, Irani na kundi la Hezbollah la nchini Lebanon kukumbana na mapambano mengine makali katika maeneo yao. Marekani ambayo inamuita Assad kuwa ni dikteta imekanusha kuwashika mkono waasi hao na kusema na yenyewe inawachukulia kama kundi la HTS kuwa ni kundi la magaidi kama walivyo magaidi wengine. HTS ni kundi ambalo zamani lilijulikana kama Al-Nusra Front lililofanya kazi chini ya mwamvuli wa kundi la Al-Qaeda kabla ya baadaye kujitenga na kujiita Hayat Tahrir al-Sham. Kwa mujibu wa Pentagon, Marekani ina takribani wanajeshi 900 nchini Syria na imekuwa na mashirikiano ya ndani na kundi la Wakurdi wanaopingana na serikali ya Rais Assad. Siku ya jana, msemaji huyo wa Pentagon alikana kata kata Marekani kufadhili makundi hayo na kusema kwamba wenyewe wanawasapoti Wakurdi Ili waweze kupambana na kundi la ISIS. Hiyo ndiyo hali inayoendelea katika mzozo baina ya Syria na makundi hayo ya waasi. Mimi naitwa Mgongo Kaitira, ni kuomba endelea kusalia na Mwananchi Digital.